Hii dunia ni nini? Hii dunia ni udanganyifu tu. Wa sadaqa Ibn Qayyim, alisema ukweli Ibn Qayyim kwenye kitabu chake Iddatu Sabirin, aliandika mambo makubwa, miongoni mwayo eti ad-dunya kamathal ar-rajuli nama faraa fi manamihi ma yakrah wa yuhib wa bainama kadhalika intabaha. Hii dunia ni kama mtu amelala katika usingizi wake, alipolala akaota ndoto nzuri na mbaya, akashtuka. Ndio dunia. Yaani unaishi tu miaka yako fulani fulani, ghafla umeshtuka mbele za Mola, mbele za Bwana siku ya Kiyama. Unaanza kujuta, bana, subhanallah, ule wakati ulikuwa ni mdogo jamani, singeboresha, ningekosoa. Ibn Qayyim amezungumza visa vimeniathiri sana, nitakuwa navizungumza inshallah. Miongoni mwa visa ambavyo amezungumza leo kwenye hotuba yangu nimekitoa, kisa kinaathiri kweli. Anakuambia yurwa anna Isa ibn Maryam raa dunya fi suratin ajuzatin alaiha kullu zina. Inapokelewa kama Isa ibn Maryam aliwahi kukutana na dunia imetengenezwa kama bibi kizee aliyependeza, yuko na kila mapambo. Kisa wallahi kina asiri kweli. Ibn Qayyim amekizungumza kwenye kitabu chake kaniasiri kweli, kisikiza Sheikh. Aliwahi kumathiliwa, kutengenezewa, yani Allah alikachukua dunia akakatengeneza kwenye uso wa Isa kana kwamba ni binti kizee, alipendeza, amejipwara huyo, yuko na masheneti na madhahabu na mikufu, masheni ya kwenye miguu, maperfume, ananukilia, amependeza, lakini binti kizee mzuri kweli, lakini binti kizee. Wote wanaga binti kizee, baadhi ya binti kizee wanaona binti kizee ni unali kijana kijana huyu, vijana wamtolea macho, bwana mimi unaona kama huyu ni mzee, huyu anaanza kuwaza, hata kama anza kutuza si mama tu, usiangalie si mwanamke tu, sidike. Kuna wazee wa vijana wamtolea macho, sasa mimi hapa kabisa huyu akinikubali mzee na oa kweli. Hamjaona kwa binti kizee wako shekh. Sasa Isa akamuona dunia kama binti kizee, akashangaa. Faqala laha, akaiambia dunia, akaambia yule binti kizee, uko mzuri kama mtazawajiti, uko mzuri kweli, chapokuwa shazeeka uko mzuri, umeshaolewa na watu wangapi? Naona vijana wakutolea tolea macho, wanaume wako kutolea tolea macho, umeshaolewa na watu wangapi? Akamwambia mimi ni mzuri, binti kizee anajisifu, wala binti kizee wahuni wahuni, mimi ni mzuri, hata ukitaka kujigonga japokuwa uko mtume wa Mungu, karibu basi mimi ndio nawatafuta, mimi sikutafutini, mbona mnanitafuta? La ilaha illallah. Kam tazawajti, Isa anamwambia nimekuuliza umeolewa na waume wangapi? Mbona na kila mtu akikuona lazima atakushobokea? Qalat la uhsihim adada. Binti kizee ambaye ni dunia akamwambia Isa, siwezi nikawahesabu idadi, ni wengi. Na hiyo ndio desturi, mwanamke akiwa mzuri anapendeza, anukilia vizuri, kajipwara madhahabu na nini, kila mtu anamtoleaga macho, kila mtu anataka aoe, hata chike aje, yeye anataka kuoa. Bwana huyu ashachika sana, aulizi wale wanaume wote walikosea. Au unaona watu wengine wako na mapenzi, mimi nataka nimpe mapenzi. Hapo tayari kuna watu wanakutana wanaenda kuoa vibaya, wanaambia bwana ulioa sio penyewe. Lakini unaona mtu anasema potelea mbali, penzi lishamnogea, potelea mbali. Wengine wote wameachika. Amejihulu kwa wanaume zaidi ya watano. Wewe ndio utafaulu hapo. Unajua kuna watu wengine hawajui mapenzi. Huyu mpenzi wangu hawakumpa mapenzi. Kam tazawajti, Isa anamuuliza umeolewa na wangapi? Eti la uhsihim adada, siwahesabu idadi, kila mtu anajigonga kwangu. Subhanallah. Bwana Yesu akashangaa, akamuuliza binti kizee eti fakulluhum, hivi wote mata anki au kulluhum talaquki, au wote walikufa au mmeachana? Kwa sababu mwanamke akiachana na wanaume wengi ni mmoja katika wawili, ima Hana bahati ya waume maskini, akiolewa mume anakufa, akiolewa mume anakufa. Wakafika watatu, wanne, watano, au ziada ya hapo au chini, au labda mza kwa mmeachana. Na mara nyingi mwanamke akiachana na wanaume wengi anakuwa mkorofi ni yeye. Inawezekana wale wote wakawa korofi. Yule binti kizee akawa mkweli sana, akamwambia Isa, bal kulluhum qataltuhum, la dhaka wala dhaka, sio eti tumeachana wala wamekufa, nimewaua. Subhanallah. Tasawwur, kuna mwanamke ambaye ni mzuri, watu wote wanamuona ni mzuri, kaolewa na mume wa kwanza kafa, mume wa pili kafa, mume wa tatu kafa, mume wa nne kafa, mume wa tano kafa. Kwanza watu wanafaa kuwa wanasema ule ni mkosi ule. Sasa yeye mwenyewe anafika anawawekeni wazi kama wale hawafi, mimi ndio nawaua. Acha mumuone mtu mwingine anaenda kuchumbia, anakuwa yuko na akili huyu mtu au anatumia kamasi. Sasa anamwambia wazi Isa, wote nimeua, wote nimeua, na niko tayari kupokea wengine, na wale wote wanakuja kutaka wanioe na wanajua nitawaua na wakaribisha. Sasa Isa alivyosema bu'san, Isa anasema hivyo, bu'san liazwajiki albaqin kaifa la ya'tabiruna biazwajiki almadin, ole wao waume zako ambao kuna kupupia hivi sasa, inakuwa vipi wapati mawaidha kwa waume zako walioishaga, waliokufa, waliowaua? Kaifa tuhlikinahum wahidan wahidan wala yakununa minki ala hadhar. Anashangaa Isa, inakuwa vipi unamuua mmoja baada ya mwingine hawachukui tahadhari? Ibn Qayyim aliandika mawaidha hichi kisa, kaandika visa vinaingia akilini, akachukua dunia kaisawiri kama baadhi ya matokeo. Wallahi na ni sahihi, dunia ni kama ubitikizi. Hata akija mtu akwambia hizo ni Israiliyat, lakini kiakili inakubalika. Dunia ni kama ubitikize. Wa fi dhalika yaqulu shair, ndio maana shairi akasema, amelitaja hilo shairi Ibn Qayyim nikalihifadhi kwa jinsi lilivyoniathiri. Ara ashqiya an-nasi la yasamuha, ara ashqiya an-nasi la yasamunaha ala annahum fiha uratun wa juwa'u araha wa in kanat tuhabbu fa innaha sahabatu sayfin an qalilin taqashsha'u. Hivyo ndio kusema Ibn Qayyim, amenukuu mashairi eti ara ashqiya an-nasi la yasamunaha, watu waovu, watu wabaya hawaichoki dunia, yani hawaichoki kabisa, wanajipa raha. Ala annahum fiha uratun wa juwa'u, ingawa maisha duniani, maisha ya dunia si matamu kila siku. Hata uwe kwenye starehe vipi, kuna siku utaumwa, kuna siku utaingia kwenye stress, kuna siku utachoka, kuna siku utaingia kwenye ufakiri, kuna siku utafukuzwa kazi, kuna siku utatukanwa, kuna siku utafiliwa, kuna siku utakosa pesa. Dunia pamoja na kuwa ni nzuri, kuna wakati mtu unaingia kwenye ambiskadi, unaingia kwenye hali mbaya. Araha wa in kanat tuhabbu fa innaha, kweli dunia inapendwa, dunia inapendwa, lakini pamoja na kupendwa kwake, sahabun saifin, sahabatu saifin an qalilin takasha, ni kama tu dunia ni kama yani aswaif, wakati wa jua. Kule nyumbani na Warabuni wakisikia wakati wa jua hawauelewi wakati wa jua. Huku Ulaya ndio wanaoelewa wakati wa jua na wanaupa haki yake, kwa sababu ni wakati wao mrefu wanakuwa kwenye baridi. Sasa wanakuwa na miezi kama mitatu ya kwenye jua, wanavua nguo, wanatembea patupu, wanawake kwa wanaume, wanajipa raha, wanasafiri, wanakwenda huku, wanasikia raha kweli, wanaingia kwenye mapisini, wanakoga, wanatoka na watoto nje.
Lakini tu miezi tutatu wanakimbizana, ni tusiku tudogo, wanaikaa kwenye mapori, wanakula manyama. Siku ya barafu hakuna kula nyama nje, utakulia ndani kwako huko huko. Mchezo zinatolewa tena kwenye frigo, kwenye friji. Hiyo ndio dunia. Kama gisi unajua duniani kuna wakati panakuwa wanawake wazuri wazuri, lakini ni wabaya kwa waume, lakini pamoja na hivyo vote waume wangali wanawakimbilia. Ndio mfano wa dunia. Imewaua wangapi walioipenda? Iliwaua wangapi ambao waliiboresha? Iliwaua wangapi ambao walikuwa na mapato na maisha na nguvu nyingi kuliko sisi? Lakini sisi bado hatupati mawaidha. Na Allah kwenye Qur'ani amezungumza aya nyingi katika hili. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usba. Qaruna alikuwa wakati wa Musa, tulimpa mali, mafunguo yake yalikuwa yanabebwa. Mtizame Imam Qurtubi anakuambia farasi 10, funguo za dhahabu ni mali za kiasi gani? Latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumu la tafrah. Kuna mali nyingi Sheikh, yuko wapi Karun? Bali na nguvu nyingi na umri mrefu, yuko wapi? Kalladhina min qablikum kanu akthara minkum wa ashadda quwwatan wa aktharu amwalan wa aulada fastamta'u bikhalaqihim fastamta'tum bikhalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bikhalaqihim wa khudtum kalladhi khadu. Allah tuambia kwenye Qur'an, walikuwa kabla yenu walikuwa na mali kuwashinda nyinyi, walikuwa washindeni nyinyi, walikuwa na nguvu kuwashindeni nyinyi, walikuwa na watoto kuwashinda nyinyi, wameburudika kwa dunia yao, wako wapi? Hatari watukufu wa Islam, ni hatari.